Mbele ni kwamba zaidi ya wakazi 16,000 wakiwemo walemavu na wale wasiojiweza katika kaunti ya Wajir wamepokea msaada wa chakula baada ya serikali kuanzisha miradi inayonuia kuwasaidia walioathirika na majanga kama vile ukame, mafuriko na nzige ambayo imekumba kaunti hiyo. Abdikafar Hussein na taarifa zaidi.
Ni mipango inayolenga kusaidia wakazi wasiojiweza na wale walioathirika na majanga kama vile ukame, mafuriko na pia uvamizi wa nzige.
Kuna wale ambao widows, kina mama bwana yao amefariki. Kuna watoto wachanga na wengine ambao ni disabled. Kuna watu wengi kama hiyo katika town hii. Kwa hivyo kutoka sasa tutabadilisha program zetu kuhakikisha ya kwamba wale wako katika Wajir town pamoja na wale wengine ambao wako katika constituencies watapatiwa chakula.
Jumla ya tani 1400 za chakula zimesambazwa kwenye wadi 30 kaunti hiyo.
Beneficiaries watapata hii chakula ni 5,400 beneficiaries. So times 3 wards, you are looking at 16,000 beneficiaries in this town. That is short of the disabilities, special needs.
Chakula cha msaada kilichogawanywa mwaka jana na serikali ya kaunti kilizua rabsha baada ya madai kuwa chakula hicho kilikuwa kimeharibika, lakini sasa maafisa wa afya wamekikagua chakula hicho ili kuzuia athari zozote.
As an office, we therefore confirm on the strength of the laboratory results that the food which is in this store and which His Excellency the Governor is ready to distribute is fit for human consumption.
Huku serikali ya kaunti ikiendelea na juhudi kuhakikisha kila sehemu imepokea chakula hicho, ni matumaini ya wakazi kuwa machifu watagawanya chakula hicho kwa haki na usawa.
Tungependa maofficers kutoka serikali yangu pamoja na machiefs na viongozi wengine wahakikishe ya kwamba chakula inafika kwa wale ambao wamekusudiwa.
Abdikafar Hussein, Runinga ya Citizen, kaunti.